Za kitaifa.
Serikali imesema inaendelea na jitihada za kuhakikisha inatoa fursa za mikopo na ujasiriamali kwa Watanzania wenye umri zaidi ya miaka 35 ili kuweza kupata fedha kutoka kwenye benki na mifuko maalum iliyopewa vibali vya ukopeshaji. Akijibu swali la mbunge wa Ushetu Emmanuel Cherehani, mbunge jijini Dodoma leo, lililoulizwa juu ya mikopo inayotolewa kwa vijana, wanawake na makundi maalum isiyohusisha Watanzania walio na umri zaidi ya miaka 35 ambao ndio wategemezi wa familia.
Ni kweli kwamba serikali imetenga fungu maalum la mapato ya ndani katika kila halmashauri kutoa fursa za kuendeleza ujasiriamali kwa kutoa mikopo midogodogo ya kati kwa makundi ya wanawake 4%, walemavu 2% na vijana 4%. Sasa kundi hili la zaidi ya miaka 35 si kwamba tumelisahau, bali tunazo fursa nyingine za kupata mitaji kupitia mifuko mbalimbali, lakini pia kwenda kwenye taasisi za fedha kama vile mabenki na ile mifuko ambayo imepata vibali maalum vya kukopesha. Na haya makundi tunayozungumza, kutokana na tathmini za ndani ya serikali, ziko changamoto zinazokabili makundi haya ya vijana, lakini pia walemavu na wanawake. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba makundi haya nayo yanakuwa na eneo ambalo wanaweza kwenda kupata mikopo hiyo.
Ameongeza kuwa serikali imeendelea kuzungumza na taasisi za fedha kufungua madirisha ya kutoa mikopo ya viwango mbalimbali kulingana na mahitaji ya mteja mwenyewe.
Na huku ndiko ambako pia tunaruhusu ili kundi la watu kutoka miaka 35 na kuendelea ili kuweza kupata mikopo. Na kwa hiyo kadiri serikali itapokuwa na uwezo itaendelea kufungua milango na kuanzisha mifuko mingine ili kutoa fursa kwa makundi mengi zaidi kupata mikopo ya kama mitaji kwa ajili ya shughuli zao za ujasiriamali.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa wito kwa Watanzania kuacha tabia ya kuwaficha watoto wenye jinsi mbili, bali wawapeleke hospitali ili waweze kupata huduma mapema kwa kuwa tatizo hilo linatibika. Amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa tatu wa chama cha madaktari wa upasuaji wa mfumo wa mkojo Tanzania jijini Dar es Salaam. Amesema mtoto anaweza kufanyiwa upasuaji mapema baada ya kupimwa na akagundulika kuwa yeye ni wa jinsi gani, sio hadi mtoto anakuwa hajijui yeye ni wa jinsi gani, kama ni mwanamke au mwanaume. Ameongeza kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha matibabu katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na kuwa nchi ya kutembelewa kwa ajili ya tiba utalii. Hatua zinazochukuliwa ni pamoja na kuongeza idadi ya madaktari bingwa na wabobezi.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Serikali imesema itaanza kununua mahindi kutoka kwa wakulima kuanzia mwezi Julai mwaka 2024. Hayo imesemwa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe wakati wa hafla ya utiaji saini wa randama kati ya Wakala wa Taifa ya Hifadhi ya Chakula NFRA, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB na Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP iliyofanyika jijini Dodoma.
Kuanzia mwezi Julai tarehe 15 20, NFRA watatangaza vituo vya kununulia na tutatangaza bei. Sasa hivi NFRA wanamalizia kuchakata mikataba ambayo tulitangaza hivi karibuni, wakulima waje wasaini mikataba moja kwa moja na NFRA. Kwa hiyo sio muda mrefu NFRA itatoa hiyo mikataba kwa wakulima wake, lakini tutatangaza vituo vya kununulia vya mahindi kwa nchi nzima na tutatoa bei nzuri. Nataka niwahakikishie wakulima, mwaka huu najua tuna bumper harvest, msihangaike kuhangaika na madalali. Serikali inafungua vituo vyake vya kununulia. Serikali itanunua mahindi, tutahifadhi. Ni heri tusimamishe shughuli zingine zozote kuliko kuacha mazao mikononi mwa wakulima yaharibike, especially mahindi na mpunga. Tutaanza kununua na tutahifadhi.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Wizara ya Afya nchini Kenya imepokea zaidi ya dozi milioni 8 za chanjo za msingi za watoto baada ya uhaba kuripotiwa kote nchini. Kwa mujibu wa Katibu Huduma za Afya Harry Kimtai, Wizara ya Afya inajitahidi kufikisha chanjo hizo kwenye hospitali za umma ifikapo mwishoni mwa wiki ya pili ya mwezi huu wa Juni.
Shehena hiyo inajumuisha dozi milioni 1.2 za chanjo ya ukambi, milioni 3 za chanjo ya maji ya polio, milioni 1 ya pepopunda na milioni 3 za kifua kikuu. Shehena hizo za chanjo imepatikana kupitia jumuiya ya wafadhili na watengenezaji wa chanjo Gavi. Na kesi ya washukiwa 53 wa shambulizi la ofisi ya Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na makazi ya mwanasiasa Vital Kamerhe itafunguliwa kesho Ijumaa. Mwendesha mashitaka wa kijeshi mjini Kinshasa amesema kesi hiyo itaendeshwa kwenye gereza la kijeshi lenye ulinzi mkali la Ndolo katikati mwa jiji kuu la Kongo. Miongoni mwa washukiwa hao ni pamoja na raia watatu wa Marekani na Mwingereza mmoja mwenye asili ya Kongo. Washukiwa hao wanakabiliwa na mashitaka kadhaa yakiwemo ugaidi, mauaji, kuwa silaha kinyume cha sheria, jaribio la mauaji na ufadhili wa ugaidi. Mei 19, jeshi la Kongo lilitangaza kufanikiwa kuzima jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali lililowahusisha raia wa kigeni pamoja na Wakongomani.
Mzingo wa habari unakuletea habari za kimataifa.
Umoja wa Mataifa umelaani matukio ya kutoa adhabu ya uchapaji viboko nchini Afghanistan na kutoa wito kwa mamlaka za Taliban kukomesha tabia hiyo. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan, UNAMA, umesema takribani watu 63 walichapwa hadharani katika jimbo la kaskazini la Sarpol siku ya Jumanne. Kwenye ujumbe kati ya mtandao wa kijamii wa X, ujumbe wa UNAMA ulilaani adhabu ya viboko na kuitaka Afghanistan kuheshimu majukumu yake ya kimataifa ya haki za binadamu. Tangu kurejea kwao madarakani mnamo takriban miaka 3 iliyopita, serikali ya Taliban imeanza kutekeleza tena adhabu kali inazodai zinatokana na sheria za Kiislamu. Na takribani watu 37 wameuawa katika shambulizi la bomu lililofanywa na Israel katika shule inayosimamiwa na UN katika ukanda wa Gaza, ambayo jeshi la Israel linadai ilikuwa na maficho ya kundi la wanamgambo la Hamas. Shambulizi baya lililoua watu 37 limetokea wakati wapatanishi wa vita ya Gaza ambao ni Marekani, Qatar na Misri wameanza tena mazungumzo yenye lengo la kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwaachilia mateka katika vita hivyo ambavyo vimedumu kwa takriban miezi 8. Jeshi la Israel limesema limewaangamiza wanamgambo kadhaa katika shambulizi hilo waliokuwa ndani ya shule hiyo inayosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA katika eneo la Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Serikali imesema inaendelea na jitihada za kuhakikisha inatoa fursa za mikopo na ujasiriamali kwa Watanzania wenye umri zaidi ya miaka 35. Wito umetolewa kwa Watanzania kuacha tabia kuwaficha watoto wenye jinsi mbili, bali wawapeleke hospitali ili waweze kupata huduma mapema kwa kuwa tatizo hilo linatibika. Katika habari za biashara, Wizara ya Kilimo imesema itaanza kununua mahindi kutoka kwa wakulima kuanzia mwezi Julai mwaka huu 2024. Katika habari za Afrika, Wizara ya Afya nchini Kenya imepokea zaidi ya dozi milioni 8 za chanjo za msingi za watoto baada ya uhaba kuripotiwa kote nchini. Na kimataifa, umesikia Umoja wa Mataifa umelaani matukio ya kutoa adhabu ya uchapaji viboko nchini Afghanistan. Mimi ni Zuhura Mwinyi, asante kwa kusikiliza. Naendelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku.